Shalom ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu. Leo nitaeleza kuhusiana na mada moja inayoitwa masihara au mzaa kwa mtu anayemcha Mungu, mfuasi wa Yesu Kristo. Masihara au mzaha ni maneno au matendo ambayo mtu anayafanya kwa lengo la kujifurahisha yeye mwenyewe au kufurahisha watu. Mambo haya huwa sio halisi, na muda mwingine mambo haya tunasema ni sawasawa na uongo. Mambo ya uongo. Sasa kama mtu ambaye unamcha Mwenyezi Mungu, masihara ni dhambi kabisa, kwa sababu masihara yana madhara yafuatayo. Moja ya madhara hayo, masihara yanasababisha kuzaa uongo. Muda mwingine ili watu waweze kucheka au kufurahishwa na masihara, mtu inabidi uingizie au uingize au uchomeke jambo la uongo. Basi lile jambo likishaingia kwenye akili ya mtu, watu hujikuta wanacheka. Lakini uongo huo ni nini? Uongo ni dhambi. Biblia imesema usiwe muongo, usiseme uongo. Mambo ya Walawi 25:17 inasema wala msidanganyane, lakini utamcha Mungu wako, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo Mungu anakataza uongo. Lakini pia Biblia inasema shetani au nyoka au ibilisi ndiye baba wa uongo. Kwa hiyo mtu yoyote anayedanganya kwa namna yoyote ni machukizo mbele ya Mungu. Kwa hiyo hapo utaona ni kweli masihara huambatana na vitu vya uongo. Lakini madhara ya pili masihara ni masihara pia huweza kuleta ugomvi. Lakini pia sio ugomvi tu, huweza kuleta hata maafa au matatizo. Mfano ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 23 mpaka ile mstari wa 24 wameandika, akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani wakatoka vijana katika mji wakamfanyia mzaha. Umeona, walimfanyia mzaha wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Huyo ni nabii Elisha, alikuwa anaenda huko Betheli. Vijana walimwona njiani wakawa wanamcheka kwa sababu alikuwa ana upaa. Alivyowalaani dubu wawili wakawatafuna wale vijana wapata 40. Kwa hiyo ukiangalia ni madhara ya mizaa au masihara. Bwana Mungu hapendi masihara. Lakini hasara ya tatu ya masihara au madhara ni kuleta mawazo mabaya kwenye akili ya mtu. Tunaona muda mwingine ukiwa mtu wa masihara, ukiwa mtu wa kupenda masihara, unakuta unaweza ukawa unamuomba Mungu, lakini kwenye mawazo yako likakujia lile sihara ambalo linakutawala, ule mzaa unaokutawala. Mwisho wa siku ukajikuta maombi yako hayaendi vizuri. Au kwenye mambo ambayo yanahitaji uweke umakini, yanakujia mawazo ya mizaa. Shetani anakuletea mizaa yako. Akishakuletea ile mizaa, basi unaharibu. Ina maana imani yako itayumbishwa. Ndio maana utasoma hata kwenye Biblia kuna wale waliokuwa wanatoa mapepo kwa mizaha. Mapepo yaliwararua. Kisa hiki soma Matendo ya Mitume 19:13. Kwa hiyo mizaha haitakiwi kwa Mkristo. Lakini pia hata ukijaribu kuioji roho kwamba je, Bwana Yesu alikuwa mtu wa mizaha? Unajua sisi wa Kristo, Yesu ndio kioo chetu. Je, Kristo alikuwa mtu wa mizaha? Utaona roho inakataa. Kwa hiyo tusipende mizaha.
Kitabu cha Zaburi 1:1 kinasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Utaona po Mungu anawapongeza wale ambao hawakai pamoja na watu wenye mizaha au masihara. Lakini pia kwa kumalizia, Mungu anaeleza wazi kuna hukumu kwa watu wanaopenda mizaha. Kitabu cha Mithali 19:29 inasema ya kwamba hukumu imewekwa tayari kwa wenye mzaha na mapigo kwa mgongo wa wapumbavu. Pia Mithali hiyo hiyo 26:19 inahitimisha kwa kusema, ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake na kusema, je, sikufanya mzaha tu? Kwa hiyo kumbe mzaha huleta uongo. Kwa tumuombe Bwana Yesu Kristo atusaidie tutubu tunaopenda mizaha na masiara. Tuanze maisha upya, tupige magoti chini, tuungame kwa sauti tukimwomba Bwana atusamehe. Lakini pia niseme tu ya kwamba kwa wale wanaofuatilia masomo haya ni ruksa kuchukua kuwafundisha wengine. Hatupo kwa ajili ya maslahi, lakini pia hata kushare ili watu wajifunze. Tumetumwa kuhubiri Injili kama Bwana Yesu alivyosema, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Kwa hiyo hatuwezi tukaweka uchoyo au kuweka pesa kwenye neno lake Kristo. Amesema mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo unaruhusiwa kuchukua ujumbe na kuwapa watu wengine, lakini pia hata kuhubiri sehemu hautokamatwa wala kutozwa kitu chochote. Usisahau kushare, kusubscribe kwa ajili ya kupata jumbe mbalimbali kama hizi ambazo Mungu anatushushia, basi na tunaziweka hapa ili wengine wajifunze. Mwisho kabisa, tuendelee kuhubiri Injili, tumkiri Bwana Yesu, tubatizwe, tuokoke, ili mwisho wa siku tufike kwake mbinguni. Ni mimi mtumwa wa Yesu Kristo. Amen.